Jana nimesikia shida yako, kwa hiyo hapa sasa tunakwenda kujiunganisha na Mungu ili tuweze kufanikisha katika hilo.
Utakuwa umenisaidia sana.
Oh, haleluya! Nadhani mbele ya Bwana, mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoshindikana.
Amen.
Hivyo kijana, kabla sijakwenda kusoma neno la Mungu, unapaswa kuweka kila kitu chako cha thamani chini, kwa maana kazi inayokwenda kutendeka ni kazi kubwa sana. Kazi ya Bwana huwa sio ndogo. Hivyo kijana, tekeleza swala hilo.
Kila kitu eti.
Hiyo tu. Kazi ya Bwana sio ndogo kijana. Kazi hii ni ngumu sana, ndio maana nimekuambia vitu vyako vyote vya thamani unapaswa kuviweka chini. Tunakwenda kujiunganisha na Mwenyezi Mungu, tuweze kujiunganisha na Baba sasa. Na katika maandiko sema katika Luka 8 mstari wa 3.
Yaani huyu nikimkamata huyu, haki ya Mungu lazima nimpe mimba ya watoto hao watatu mapachas. Atakuja kuniona.